In case you don't know, this time around record label ya Konde Gang au Konde Music Worldwide ni record label ambayo tayari inatengenezwa na wasanii watano na msanii wa sita ni msanii ambaye yuko nje ya nchi, ni moja kati ya watu ambao wako sign, lakini vile ni partner wa Konde Gang na si mwingine ni msanii Skales. This time around Konde Gang inatengenezwa na mtu mzima Harmonize Amonenga ambaye pia ni CEO, lakini inatengenezwa na mtu mzima Country Boy Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Father, lakini Kill pamoja na Chidi ni watu ambao wamekuwa kama component wa Konde Gang, lakini mtu mzima Ibrah akitambulika kama msanii wa pili kusaniwa katika record label ya Konde Gang, pia ndo watu ambao wanatengeneza record label hiyo. In case you don't know, ni kwamba siku ya jana wasanii Kill pamoja na Chidi na mtu mzima Country Boy waliweza kutambulishwa katika record label hiyo, lakini vile vile Ibrah pamoja na Country Boy waliweza kupewa magari aina ya Crown ambayo yamesimamiwa bei ya shilingi milioni 15 kila moja. Kitu kikubwa ambacho ameweza kufanyia mtu mzima Harmonize. In case you don't know, pia siku ya jana mtu mzima Country Boy Country Wizzy aliweza kutambulisha EP yake ambayo imecontain nyimbo sita ambazo ni Bado ambayo ameshirikisha Seishei, Money ambayo ameshirikisha Snaimani, lakini Body ambayo ameshirikisha Scales, Kaka Arudi ambayo amefanya mwenyewe Baba, amefanya mwenyewe Fa, amemshirikisha mtu mzima Harmonize. Hizo ndio nyimbo ambazo ameweza kuziachia siku ya jana mtu mzima Country Boy Country Wizzy. Sasa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga mapema leo ameweza kumfanyia kitu kikubwa Ibrah, ambapo amemposti na kuwa amewajulisha Watanzania kwamba Ibrah anafanya performance. Ameandika hivi: muda huu hapa viwanja vya Biafra Kinondoni, Dar es Salaam, sogea kama uko mbali, King of the New School. Afu kama mtagi mtu mzima Ibrah TZ anakiwasha kwa ajili ya mzee wetu Habas Tarimba. Baada ya mtu mzima Harmonize Amonenga jeshi kuwa ameposti issue hiyo, watu wengi wameweza kupita katika comment section na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Mtu ambaye anafahamika kama Ruya Elbo TZ kasema offer offer, alafu Ulembo na Ngozi kasema wewe, alafu Jovi Deprit kasema sasa huyu ataenda kuimba nini? Coffee Product kaweka emoji za kuamsha mikono, Boy TZ kaweka emoji za fire, alafu Konta Boy kaweka emoji za fire. Hizo ndio comment ambazo zimedondoka kupitia katika ukurasa mtu mzima Harmonize, na usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section, lakini kuliko share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kuumiza kinoma noma. Boom shakala.